Takriban watu 600,000, karibu nusu ya wakazi wa Timor Mashariki, walijaa kwenye bustani moja ya pwani Jumanne kwa ajili ya misa ya mwisho ya Papa Francis iliyofanyika kwenye uwanja huo ambapo Papa wa pili John Paul alisali miaka 35 iliyopita wakati wa kupigania uhuru wa taifa hilo kutoka Indonesia. Kujitokeza kwa watu wengi kulidhihirisha jinsi nchi hiyo ilivyo na Wakatoliki wengi sana kusini mashariki mwa Asia na heshima ambayo watu wake walishikilia katika kanisa hilo ambalo lilisimamia karibu na watu wa Timor katika vita vyao vya kuhuzunisha vya kupigania uhuru na kusaidia kuteka fikra za kimataifa kwenye masaibu yao. Francis aliwafurahisha siku ya Jumanne akikaa katika bustani ya Tasitolu hadi usiku ili kuzunguka uwanjani akiwa na simu yake mkononi iliyokuwa wazi, huku skrini za simu za rununu za umati zikiwaka mwendo wa jioni. Misa nyingine za kipapa zimevutia mamilioni ya watu katika nchi za watu wengi zaidi kama vile Ufilipino, na kulikuwa na mataifa mengi yaliyowakilishwa katika misa ya Jumanne. Umati wa watu katika Timor ya Mashariki, idadi ambayo ni milioni 1.3, iliaminika kuwakilisha idadi kubwa zaidi ya watu waliojitokeza kwa ajili ya hafla hiyo kuwahi kutokea.